Habari yako mtazamaji, karibu tena Naturemed Supplies kwenye chaneli yako pendwa ya masuala ya afya. Katika video hii ya leo tutazungumzia kiungo cha karafuu ambacho kinapatikana sana kwenye mazingira ya jikoni. Na watu wengi sana wanakipuuza hiki kiungo ni kutokana na kwamba hawajafahamu kwa undani faida za karafuu ndani ya mwili wa mwanadamu. Leo nitakueleza faida 9 ambazo faida hizi zimethibitishwa kisayansi na nitazieleza kwa undani ili upate ufahamu wa kina. Hakikisha kwamba unatazama video hii hadi mwisho kwa sababu faida ya 5, ya 7 pamoja na ya 9 ni za msingi zaidi. Kama unasumbuliwa na maumivu ya tumbo, kikohozi ambacho hakiishi au una presha ya kupanda, basi karafuu ni tiba bora. Baki nasi mpaka mwisho ili faida hizi za karafuu zisikupite. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza kuwasiliana nasi kwa ushauri zaidi au kwa msaada wa dawa za asili zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Na kama ni mara yako kwanza kuona video zetu, chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze, na pembeni kuna alama ya kengele na hiyo pia ibonyeze. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana nasi ili uweze kupata video za afya kila siku pale tunapozi-upload. Faida ya kwanza ni kupunguza maumivu ya meno na fizi. Karafuu ina kemikali ya asili inayoitwa eugenol ambayo ina uwezo wa kufanya kazi ya kuzuia maumivu kwa kuzuia ishara za maumivu kwenye ubongo. Utafiti uliochapishwa na jarida la tiba mbadala limethibitisha kwamba mafuta karafuu yana uwezo mkubwa wa kupunguza maumivu ya meno na fizi kwa kiwango kikubwa kinachokaribiana na dawa kali za hospitali. Faida ya pili ni kuzuia saratani. Karafuu ina viambata vya asili vinavyoweza kupambana na sumu mwilini na viambata hivyo vinaitwa viuasumu asili. Utafiti uliofanyika kwenye panya umebaini kwamba karafuu ina uwezo mkubwa wa kuzuia chembechembe za saratani kwa kuziua kabla hazijakomaa, na hiki ndio kitu pekee kinachosababisha karafuu kuwa ni kinga madhubuti ya afya ya mwanadamu kwa muda mrefu. Faida ya tatu, huimarisha mfumo wa damu. Karafuu huongeza mtiririko wa damu kwa kuchochea mishipa damu kupanuka, na watu wenye presha ya chini, karafuu husaidia kusawazisha kiwango cha mzunguko wa damu kwa kuimarisha mfumo wa moyo. Faida ya nne, husaidia mmeng'enyo wa chakula. Karafuu inaongeza uzalishaji wa mate na kuimarisha usagaji wa chakula tumboni, na karafuu inazuia gesi tumboni, inazuia minyoo na pia inazuia kiungulia. Utafiti unaonyesha kwamba karafuu ina uwezo mkubwa wa kuzalisha vimeng'enya muhimu kwa usagaji wa chakula tumboni. Faida ya tano, huimarisha kinga ya mwili. Karafuu ina viambata vingi vya muhimu vinavyoimarisha kinga ya mwili kama vile flavonoidi na tanini ambavyo hivi vinapambana na vijidudu hatari mwilini. Unapotengeneza kinywaji cha karafuu ukachanganya kidogo na asali, hii inaweza kukusaidia kudhibiti mafua, kikohozi pamoja na maambukizi ya mara kwa mara. Hiki ni kinywaji cha muhimu ambacho kinasababisha watu wengi kukitumia na hivyo kuwasaidia kulinda afya zao kwa magonjwa yanayoambukiza. Faida ya sita, husaidia kupunguza kisukari. Karafuu husaidia kongosho kuzalisha insulini kwa wingi na hivyo kusaidia kudhibiti kisukari kwenye mwili. Tafiti nyingi zinathibitisha kwamba karafuu inasaidia kupunguza kisukari kwenye damu pale unapoila, inasaidia sana kudhibiti sukari hiyo. Faida ya saba, huongeza nguvu za kiume. Karafuu ni kichocheo cha asili kinachoongeza nguvu za kiume kwa sababu kinaongeza msukumo wa damu kuelekea kwenye viungo vya uzazi vya wanaume na kuimarisha hamu ya tendo la ndoa. Unapotengeneza kinywaji cha karafuu, hakikisha kwamba unachanganya mdalasini kidogo pamoja na tangawizi na unapaswa kuinywa kabla ya kulala. Unapokunywa mchanganyiko huu, unaimarisha nguvu za kiume na unapolifanya tendo unahisi msisimko mkubwa, na hiki ni kinywaji kikubwa kwa wanaume ambao wanapitia changamoto ya nguvu za kiume. Faida ya nane, hupunguza maumivu ya hedhi kwa wanawake. Kwa wanawake wanaopitia maumivu makali wakati wa hedhi, karafuu inaweza kusaidia kupunguza mikazo ya misuli na hivyo kuondosha maumivu hayo kwa haraka. Unapotumia karafuu hii inaweza kusaidia kama vile dawa za maumivu za hospitali, lakini hii haina madhara. Unapokuwa kwenye hedhi, unapohisi maumivu makali, chemsha tangawizi kidogo pamoja na karafuu, kisha unapoinywa, baada ya muda kupita, utaanza kuona maumivu ya hedhi yanaanza kupotea. Faida ya tisa, huondoa mafuta mabaya mwilini na kupunguza uzito. Karafuu ina uwezo mkubwa wa kulifanya ini lifanye kazi vizuri na kuimarisha uchomaji wa mafuta yasiyohitajika mwilini. Unapokunywa kinywaji cha karafuu kilichochemshwa pamoja na limao na tangawizi, unadhibiti kwa haraka zaidi kwa kupunguza tumbo pamoja na uzito, na hiki ni kinywaji cha uhakika zaidi kwa mtu yeyote anayehitaji kuwa na mwili mwepesi na kudhibiti afya yake kwa ufanisi mkubwa. Kama unahitaji kuwa na afya njema isiyokuwa na maradhi mara kwa mara, hakikisha kwamba unaanza kuchemsha tangawizi pamoja na karafuu, na ukishachemsha ikichemka vizuri, epua, chuja, na baada ya hapo chukua limao kipande kimoja, minya pale ndani, na ukishaminya hakikisha kwamba unainywa hiyo kwa siku 7 mfululizo. Afya yako itakuwa ni njema, utapandisha kinga ya mwili na maradhi ya kuambukiza kwako hayatakupata. Kitu pekee watu wasichokijua ni kwamba karafuu ni antibiotiki ya asili, na antibiotiki hii inapendwa sana na watu wengi wanaofahamu faida yake kwa sababu inakinga maradhi mengi ya kuambukiza na yasiyoambukiza. Unapoitumia karafuu kwa mwendelezo, unajikinga na maradhi mengi sana, na hivyo hakikisha kwamba unatumia kwa kiwango ambacho ni sahihi, usitumie nyingi kupita kiasi. Hii itafaa familia yako pamoja na watu unaowapenda pamoja na watoto na wewe mwenyewe binafsi. Ni matumaini yangu kwamba mpaka hapa tulipofikia umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele ili kwa kwanza kuona video zetu pale tunapozi-upload. Tuachie maoni yako hapo sehemu ya comment ukitueleza kwamba ni kitu gani cha msingi umejifunza leo kupitia video hii na ni mada gani unatamani tuzungumzie kwenye video zijazo.
Like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha faida za karafuu dhidi ya afya zao. Kama unahitaji ushauri au unahitaji dawa zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, namba zetu za simu zinapita chini ya skrini za video hii. Na kukumbusha kwamba Naturemed Supplies jukumu letu kubwa ni kuhakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Asante kwa kutazama video hii, ubarikiwe sana na tukutane tena kwenye video zijazo.